Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwa wananchi, lakini pia na wanachama ndani ya chama cha Chadema, na kama tunavyofahamu na kama tunavyoelewa kwa sasa hivi kumekuwa na ile restrict kubwa sana ya kuto kufanya maandamano, na kila mmoja anajua thamani na faida kubwa kabisa ya nchi inapokuwa na amani. Manake maandamano yanapokuwa hayapo na hakuna ule uchochezi ama kutengeneza maafa ndani ya chama husika, manake tayari kumekuwa na mawazo ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia viongozi Freeman Mbowe, lakini pia na Tundu Antipas Lissu, na mada kubwa ama sera kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumzwa kuhusiana na swala zima la serikali kuweza kupunguza gharama za maisha. Bila shaka kama ni ujumbe na kama ni taarifa kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, basi itakuwa imeweza kumfikia, na ni kiongozi wetu wa amani na kiongozi wetu ambaye amekuwa akijaribu sana kwa jitihada kadri ya uwezo wake kuweza kuhakikisha kabisa kwamba taifa linakuwa katika muhimili wake. Maana yake kama ni system kuweza kufuatwa, ili mradi tu yani wananchi waendelee kuwa katika maisha ambayo wamekuwa wakiyatamani, lakini pia na maendeleo yaweze kufanyika kwa uharaka na kwa wepesi sana. Maanake hilo halina shaka kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa mujibu ambao wa viongozi kutokea kwenye chama Chadema ni kana kwamba wanaona na kuchukulia kama ni sehemu ya kuteka advantage kwenye chama cha CCM na kuona kwamba maisha yamekuwa ni magumu, maisha yamekuwa yako ghali sana. Kwa hiyo serikali inabidi iweze kuhakikisha kabisa kwamba inafanya haraka iwezekanavyo kwa lengo la kupunguza gharama za maisha, kwa sababu tunajua uchaguzi unakaribia kufanyika na imekuwa ni hofu kubwa sana kwa chama Chadema kuweza kuamini kwamba bajeti itakuwa ni kubwa sana na gharama, maana yake hakutakuwa na ule urahisi sana wa gharama kuweza kupungua. Hivyo imekuwa tu ni sehemu ya mawazo baina ya viongozi, lakini pia na hata wananchi ambao wamekuwa wakiendelea kuwa nasi kwa kutupa taarifa tofauti tofauti, ila tukutane kwenye comment za hapa na pale.